Ambako klabu ya soka ya Simba Sports Club inakwenda kufanya hafla yake ya siku na kilele cha wana Simba Day. Mimi niko na mashabiki na leo kama nilivyokuambia kwamba ninatamani na nawiwa sana kusikia maoni kutoka kwa kina dada, kitu gani haswa wanakitamani kwenye Simba yao kuelekea kwa msimu ujao. Mambo heri, mzima, upo za siku nyingi rafiki yangu, heri kabisa.
Poa, mambo shwari, mzima, nipo fresh, niko kabisa.
Eh bwana, nianzie hapa, una furaha? Mimi nimeona kuna vibe kama lote uko nalo.
Yaani na vibe, yani si nisemaje, yani sielewi nisemaje.
Simba hii
Unaifananisha na nani kwa mfano?
Wewe
Yaani labda si ifananishe na
Simba analodi kufananisha
unaweza no, ifananishe na nini nani akina Lamine Yamal.
Barcelona, Lamine Yamal,
Yeah, no, Lamine Yamal kombe la dunia. Kombe la dunia Spain, ya Spain.
Spain. Simba Sports Club inafananishwa na Spain.
Ya na Spain.
Nianzie hapa, kivutio gani haswa ambacho kimekushawishi hii leo kuja kwenye uwanja wa Uhuru na kuitazama Simba
Kwanza kabisa nimevutiwa na jezi. Jayrutty tunataka kumpongeza, tunamshukuru kwa kuletea jezi nzuri ambazo zina mvuto, kila ukipita sehemu anakusifia. Jezi nzuri, jezi nzuri. Unajua hii jezi imefanana ya Bayern Munich. Hatuwezi kufananishwa na jezi zingine hizo. Si jezi yetu imefanana ya Bayern Munich.
kutoka Ulaya, Ujerumani?
Ya kutoka Ulaya. Tunamshukuru sana Jayrutty, Mwenyezi Mungu amjalie azidi kutuletea mambo mazuri kama haya tunayapenda Simba. Ya.
Bwana, mbali na hayo, unatamani haswa kuona sajili za namna gani ambazo zimetambulishwa Simba hii leo zikitambulishwa pale kwenu kwa mashabiki wa Simba? Mmeishiwa kuwaona tu kwenye TV.
Yaani kwanza kabisa namkubali Osman. Osman namkubali kwa sababu watu wanasema afunge afanye nini? Yule ni mchezaji, watu tu hawajui. Osman ni mchezaji mzuri sana. Anaitwa nani ujue? Osman anaitwa Peter Osman. Yeah, Dumbia. Mimi mwenyewe ndio dada yake, naitwa dada yake Naema Dumbia. Ehe. Kwa hiyo popote anaponisikia ajue kuna dada yake yuko Simba. Yeah.
Umejitambulisha rasmi, dada wa Osman,
Kuna dada yake Osman, baba dada wa Osman. Ndio mimi hapa Dumbia, ndio mimi hapa.
Osman Doumbia.
Popote anapoiona hii hapa ajue mimi ndo dada yake, niko hapa Tanzania, nimempokea, nampenda. Najua ni muda tu, yule ni mchezaji mzuri, tumemkubali, wasiomkubali wacha wasimkubali, lakini mimi nimemkubali kwa sababu yule ni mchezaji. Kichwa tu kile alichokipiga kile siku ile kwenye mashindano ya Kagame, ni mtu ambaye kama mtu unajua mpira, unajua kama huyu ni mchezaji. Uanze mtu kapiga kichwa cha hivi, kakidundisha, kitu kimeingia, kipa kule. Yule ni mchezaji, watu wampe muda tu, ni mchezaji mzuri sana. Tunashukuru Simba kwa kutuletea mchezaji kama yule, wanaomkataa mkataa, ila mimi namkubali Osman.
Bwana, mara pap mimi namweka hapa Osman na pale namweka Peter Shalulile. Basi kupepesa macho.
No, Peter Shalulile waachie hao. Sisi Peter Shalulile si hatumjui. Mimi namjua Osman, namjua Mpanzu, namjua Dilok. Yaani hao watu wengine mimi siwajui. Huyo Shalulile waache wamjue South Africa.
Nyewe wana Simba na South Africa hamtaki.
No. Sisi wanasema na South Africa no kabisa. Sisi tunadili na Bayern Munich na Bayern Munich. No, Hao wengine hatuwajui sisi. Yeah, wanaonaje uzi huu? Jayrutty, I love you Jayrutty. Tunakupenda, tunazidi kukupenda. Simba is my team. Tunaipenda Simba, zidi kutuboresha Jayrutty, tunazidi kukupenda. Mwenyezi Mungu akujalie na uzidi kutuletea mambo mazuri. Wenzetu saizi wanalia. Wenzetu saizi wanalia, sio jezi zile. Mijani ya magomba ile. Kuna jezi gani pale? Kuna jezi gani pale?
Zile jezi za Young Africans.
Magemu yale. Magemu yale. Bwana, lazima asifie kwa sababu ni chake. Ila mimi nakwambia ukweli, Yanga hawajapata jezi. Simba yani si nisemaje? Bayern Munich tupo hapa.
Bwana, mbali na hapa sasa, mkitoka hapa kwenye siku ya leo tarehe 8, siku ya wakulima, kituo kinachofuata mtapumzika kesho tarehe 9, 10, 11, 12 Zanzibar dhidi ya Young Africans.
Yeah. Tunaenda Zanzibar. Anatufanya nini kwa mfano? Yaani yule ajipange msimu huu. Yule amesajili kwa mfano kama yule kamsajili mchezaji mguu kwa kwato, anacheza nini yule bwana wewe?
Nani huyo?
Yule mguu kwa kwato yule anasema mchezaji wa nini yule? Akutana na kina Dumbi hapa, yule anaenda wapi bwana wewe? Dilok mwenyewe anamfanyia mambo yule. Bwana kaka, Simba imesajili. Sasa subiri leo tunaonesha Wa kuwasama mdomo kwamba sisi bilionea au tukitoka bilionea tunaenda trilionea. Sisi ndio Simba.
Bwana, kwa kuambia wanadada ambao wako majumbani kwa hivi sasa na wao pia wanajiandaa kuja kuangalia Simba Sports Club leo tarehe 8, sikukuu ya wakulima, maana asilimia nyingi ya watu leo tarehe 8 wako kwenye mapumziko.
Wanakosa mambo. Kwa nini wasije kwenye sikukuu ya Simba? Yaani hao kama ni shabiki Tarehe 8 sikukuu ya wakulima ambayo tumeiunganisha na Simba, ambayo tumeiunganisha na Simba.
Leo ni sikukuu ya tarehe 8 ya wakulima. Tumeifanya kuwa
Kwa hiyo wao wanakosa furaha ya Simba, basi tuzoke waangalie Azam Sports HD. Waangalie Azam nao wanatusapoti kwa mambo ya nini nini namna gani, walipie kingamuzi 28,000 waangalie furaha ya Simba. Yeah.
Shukrani sana dada.
Haya, poa.